Jinsi tulivyowalea Maria na Consolata. Maria na Consolata kama nimeshaeleza jana, nitaendelea hata leo, walipokelewa na masista wetu katika hospitali ya Ikonda. Na kuanzia hapo tukawa nao mpaka wanapokuja kufariki. Tumewalea kama watoto wengine wote, wakiwa ni watoto yatima kwa sababu wazazi wao walifariki baada ya muda wao kuwa na sisi. Na hasa tumewalea katika msingi wa imani, na wameishi katika msingi huo ukawapatia uhuru wa ndani, wakaweza kuishi kwa kujiamini, wakapenda kuishi na wakapenda maisha. Walikuwa watu ambao wanapenda kuishi na kusoma, walipenda kusoma na Mungu akawajalia akili kimasomo. Kwa hivyo wakaweza kuendelea na masomo mpaka kufika chuo kikuu. Haya ndio naweza kusema.
Pengine ni kipi ambacho hauwezi kusahau kutoka kwa Maria na Consolata?
Siwezi kusahau kupenda kuishi. Watoto hawa walipenda kuishi na walikuwa wanapenda maisha, na kile walichokuwa wanataka zaidi katika maisha yao ni wasome, wawe walimu, waweze kusaidia watu wengine kama vile walivyosaidiwa, hasa wale ambao ni wadhaifu kama walemavu au watu maskini. Walikuwa wanapenda hilo. Ili sitasahau kupenda kuishi. La pili pia ni wacha Mungu. Walikuwa kila wakati wanasema tupo hapa kwa sababu Mungu anatupenda. Kwa hivyo hili la kuishi katika imani limenigusa sana na kuwapatia uhuru wa ndani. Ndio.
Na kipindi walizungumzia swala la kumpenda kijana ambaye walitarajia siku moja aje hata kwao, labda hii nao imekaaje?
Hilo la kuongea kuhusu vijana ni walikuwa katika umri wa ujana.
Sawa.
Na labda mwitikio wa ndugu sasa kipindi wanaishi walikuwa wanakuja kuwaona, kuwatembelea hapa kanisani?
Ndugu walikuja kuwaona mara chache kwa sababu wazazi wao walipofariki, ndugu ilibidi washughulikie watoto wengine, lakini mara chache chache walifika. Ndio. Ndio.